Leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024 ni siku kubwa katika mji huu wa WUPPERTAL, ambapo tunamwaga rasmi katibu mkuu wa United Evangelical Mission UEM Mchungaji Volker Martin Dali, ambaye ameitumikia UEM kwa kipindi cha miaka 8. Lakini siku kubwa ambapo katibu mkuu mpya Mchungaji Dr. Anda anaingizwa kazini kuchukua nafasi hii ya kuongoza chama hiki cha misioni katika kipindi hiki. Ni wakati wa pekee tukimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa Mchungaji Dali, lakini tukimwombea baraka ya Mungu Mchungaji Anda katika wajibu huu anaopokea wa kuongoza chama hiki muhimu. Kilicho cha muhimu kwetu sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ni kumshukuru Mungu kwa kazi nzuri walizozifanya ndugu zetu hawa katika uongozi wao. Kuongoza chama hiki ambacho kina makanisa 39 duniani katika bara la Asia, bara la Afrika na bara la Ulaya sio kazi ndogo. Nataka kiongozi mwaminifu, kiongozi ambaye anajituma katika utendaji wake wa kazi. Kwa tunawatakia baraka za Mungu katika uongozi wao. Lakini kipekee sana tumeona hata maneno yao waliozungumza katika kuaga na katika kuingizwa kazini. Kila mmoja ameonyesha namna na nia ya kuendelea kushirikiana nasi makanisa ya Afrika na kipekee dayosisi yetu katika kuendeleza yale mengi ambayo wameanzisha hata wakati wa nyuma, kuendeleza miradi, kuendeleza huduma za jamii, kumtumikia mwanadamu na kumhudumia katika mazingira yake yote, kimwili, kiroho na kiakili, na maendeleo, kumletea mwanadamu maendeleo. Haya wameahidi katika mazungumzo yao, na kipekee sana katika ziara zao mbalimbali walizozifanya katika dayosisi yetu katika kipindi hiki, walivyojionea mambo mengi ya maendeleo katika dayosisi na kutuunga mkono katika mambo mengi. Haya wameona ni ahadi yao kubwa kwamba wataendelea kushirikiana nasi katika kipindi hiki. Sisi tunawatakia baraka za Mungu, lakini kama wana KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, jukumu letu kubwa ni kuwaombea na kuwatia moyo katika utumishi wao huu mkubwa ambao Mungu amewaitia. Na sisi kuchukua nafasi yetu kutoa michango yetu pale inapopasa, ili kwa ujumla, kwa umoja wetu tuweze kuiendeleza kazi hii. Tunawatakia baraka za Mungu na Mungu aendelee kuwabariki katika wajibu wao huu mkubwa wanapoanza na mpaka kumaliza. Amen.